Naam, kama nilivyokujuza tu bado tunaendelea kukutana na wadau mbalimbali. Hapa tulikuwa na Ahmed Abdallah Isa, lakini namuona Bi Sabaha Salum Mwichachu na Bi Rukaya pia nao wapo. Bi Rukaya, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya.
Asante sana.
Unatuambia nini kutoka kule kwenye taarab na leo tukakusikia kwenye nashid na kaswida?
Wallahi kasida ni kazi yangu toka nikiwa mtoto.
Naam. Ndio.
Wakati nasoma madrasa nilikuwa mimi ndo kiongozi nafikiri kwenye chuo changu.
Sawa sawa.
Aha.
Na unawaambia nini watazamaji au wadau na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na mambo kama haya ya usiku wa helwa na vitu vingine kwa ujumla vya dini?
Naambia yani kitu kizuri kama hichi kinataka kuendelezwa. Kwa hiyo tuendeleze kwa vizuri ili kila tukiendelea na mafanikio yanakuwa mazuri pia.
Umejifunza nini kikubwa leo?
Nimejifunza mambo mengi kusema kweli. Jambo la kwanza nimejifunza kuona kuna watoto wadogo lakini wana uwezo mkubwa. La pili, nimekuwa na imani na kitu fulani. Kama nikiwa Muislamu basi nilikuwa najihisi kama
Nani ambaye leo amekufanya ukaona kwenye show nzima, nani ambaye unahisi amefanya vizuri zaidi?
wengi wamefanya vizuri zaidi, lakini kuna kama Ustadhi Koba, yule mtoto Masia lazima nimpe cheo chake, kafanya vizuri sana.
Lakini naam. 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 Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Asante, asante.
Asante sana.